Leo Jafari Mponda wa Azam TV kanipigia simu, ananiuliza kuhusu picha ya Mwalimu Nyerere ameshika bango limeandikwa Uhuru 1961. Akaniambia, je, ile ilikuwa siku Tanganyika napata uhuru au siku ambayo Mwalimu anatoka Yuno? Nikamwambia hapana, ile ilikuwa Karimjee Hall, ukumbi wa Karimjee nje pale, na tano ishapita kote, ishapita kura 358 iko ndani ya bunge, na Waingereza wako tayari kutoa uhuru, na waziri wa mkoloni Ian MacLeod amekuja Dar es Salaam kuja kuzungumza siku ya uhuru, na nasema kuwa ilikuwa Mwalimu yeye ndo aende Uingereza wakazungumzie habari ya siku ya uhuru Uingereza, lakini Mwalimu akasema hapana, Ian MacLeod aje Dar es Salaam. Kwa nini Mwalimu kafanya hivyo? Najua mwenyewe, lakini utaona manake jinsi Mwalimu alivyokuwa na ile akili ya kuweza kupima mambo ile, tusingepata shamra shamra zile kama mazungumzo yale yangefanyika London. Lakini nachotaka kusema ni hivi, kuna mambo mengi sana mimi nimeelezwa na wapigania uhuru kuhusu Mwalimu Nyerere na TANU na mambo ambayo walifanya, na hili moja huwa mara moja moja huwa nawaambia watu, lakini sasa leo nataka niliseme hapa watu wajue kwa nini watizame ule uhusiano, yale mapenzi yaliyokuwapo kati ya Mwalimu Nyerere na watu walikuwa naye bega kwa bega kupambana na ukoloni. Siku moja nilikuwa nimepita miaka mingi sana, inaweza kupita zaidi ya miaka 30, nimepita klabu ya Pan Africa pale nje, nikamkuta amekaa Athman Kilambo. Kilambo alikuwa mchezaji maarufu wa mpira Gossage, na alikuwepo Ugundo. Ugundo ni katika wapenzi wakubwa wa mpira, alikuwa Yanga, alikuwa Pan Africa. Sasa nilikuwa na picha nataka kuwajua baada ya baadhi ya wazee, nikaitoa ile picha ambayo ipo kwenye kitabu cha Said Abdul Kanoro Uhuru, kinaonyesha Mwalimu Nyerere amepiga picha na wazee watano mwaka 1977. Ndio hiyo wakati mwingine anasema wote walikuwa Waislamu, Mkristo mimi na John Rupia. Nikatoa ile picha. Athman Kilambo atoka Bagamoyo akanionyesha akasema, huyu ni Sheikh Isa Nasor. Na Ugundo akasadikisha maskini wote wale wamefariki, na walikuwa kaka zangu, tukikutana tunazungumza na wote wawili walikuwa na mapenzi makubwa sana mimi. Siku nyingine mimi nilikuwa nakwenda msikitini katika miaka yake ya mwisho, Ugundo alikuwa akipenda sana kufanya usafi wa misikiti. Mwenyezi Mungu atamlipa. Basi akiniona sema, Mohamed, wala usihangaike vitu vyako, mimi niko hapa hapa, weka vitu vyako hapa. Basi nitakwenda kuswali, nitarudi, utakaa pale pembeni msikiti, tutazungumza. Basi Kilambo akasema Mohamed, umeona Isa Nasor? Akasema sisi tulikuwa wadogo Bagamoyo, mbele ya nyumba yake tulikuwa tupite, kwa sababu huyu akivuma mji mzima Bagamoyo kwa ujuzi wake wa elimu ya majini. Majini huwezi kuyaona, lakini viumbe wapo na Allah akawataja kwenye Qur'an. Sasa Isa Nasor alikuwa bingwa wa elimu hii. Mtu mwingine hapa Dar es Salaam ambaye alikuwa na ubingwa, alikuwa bingwa wa elimu jini alikuwa Sheikh Ramadhani Abbas. Sasa tutazama ile picha, Kilambo anasema unamwona huyu Sheikh Isa Nasor hapa alipo hapa, hapa alipo hapa. Na tazama ile picha tumeona yuko chini ya miguu ya Mwalimu Nyerere, anasema hapa yuko na majini wake wanamlinda Mwalimu. Sasa kwa mtu ambaye hajakulia pwani, hajapata kusikia habari ya majini, wala hajui kama majini kweli wapo hakuna, utampa tabu.
Kwa hiyo katika maandiko yangu si kitu ambacho hata kwenye kitabu cha Abu Sykes mimi katika sifa za Sheikh Issa Nassor sikumtaja kama alikuwa bingwa wa ujenzi, nimeacha tu. Basi katika picha ile ya, na nitaweka hapo utaiona picha ile, baada ya mazungumzo ya Ian MacLeod, mwalimu akatoka ndani ya Karimjee Hall, amebebwa, ameshika lile bango kuwa Independence 1961, uhuru 1961. Katika picha ile ukitizama utaona yuko Mama Mugaya Nyang'ombe, mama yake Mwalimu Nyerere, na vile vile utamwona pale yuko Rajab Diwani, na vile vile yuko Sheikh Issa Nassor. Sasa ile picha ile pelekea wapashaji wangu wengine wakisema naam, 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 unamwona hapa Sheikh Issa Nassor. Hapo walikuwepo walinzi special branch. Sasa wakati wote karibu uhuru mwalimu anampa ulinzi, lakini watu watano kina Juma Mlevi lazima na wao kina Juma Selemani, watu wakimuita kwa lakabu ya Juma Mlevi. Hapo wapo watu wa Tanu Youth League ambao zamani walikuwa Bantu Group, wahamasishaji na viongozi na walinzi wa viongozi wapo, lakini na Sheikh Issa Nassor yuko pale, na wanasema pale nyinyi muoni, lakini Sheikh Issa Nassor kawaita majini pale wa kumlinda Mwalimu Nyerere. Huwezi kufika pale ukamdhuru Mwalimu. Wallahi mambo mengi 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 mengi. Sasa nakataa mimi, nilikataa kuyatia katika kitabu cha Abu Sykes, sikutaka niwavuruge watu fikra zao. Manake unaweza kuweka kitu kwa nia njema, lakini kikavuruga mambo mengi, nikawacha. Basi nikaona leo ili habari na mimi ni kuhadithieni mwalimu. Wallahi siku zote nasema laiti mwalimu angeshika kalamu akahadithia maisha yake na wazee wetu hapa Dar es Salaam, tungepata kitabu kizuri kizuri sana. Lakini bahati mbaya maskini, sijui kitu gani kilimpata mwalimu. Historia hii na watu wa Dar es Salaam si kitu ambacho yeye, sijui bwana, sijui.